Tukianza taarifa zetu, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa inasema haitatumia sajili ya vitabu ya wapiga kura katika ukaguzi wa wapiga kura katika vituo vya kupigia kura. Makamishna wake wakisisitiza watawatambua wapiga kura kwa kutumia sajili ya kielektroniki. Kennedy Mureithi anaarifu zaidi.
Katika mkutano wa kwanza wa wagombea urais, IEBC iliweka bayana mipango yake ya uchaguzi mkuu ujao ambao utafanyika ndani ya siku 40 zijazo. Wawaniaji wote wane wakifika kwa mkutano huu. Cha mno kilichojitokeza ni utumizi wa sajili ya vitabu ya wapiga kura au matumizi ya sajili ya kielektroniki.
Have no problem.
Kwa mujibu wa IEBC, sajili ya vitabu itatumika kama hatua ya mwisho iwapo mengine yatafeli kabisa.
In case this person is not identified, even when we can be able to see their picture, we can say this is the right voter, and therefore we will call the candidates, the representative of the agents, the agents of the presidential representative, for them to come and witness. We will issue Form 32A that will be used now to confirm that this person has been identified through complementary method.
IEBC imetoa hakikisho kwa wawaniaji urais kuwa iko na mashine za kutosha za KIEMS za kuendesha uchaguzi ujao.
We actually observed that 41,000 out of 45,000, 41,000 are actually in good working condition.
Nobody is saying that you use printed registers. We are saying that system should be in place. The law requires you to have that system in place.
The Commission is obliged, legally obliged, to use the printed register.
Are the SD cards encrypted or not? When you talk about the SD cards archiving the data, are you manipulating the database as it is, as a user, as the respective voters are voting?
Huku timu ya Azimio One Kenya ikiwasilisha malalamiko, wenzao wa Kenya Kwanza waliongea lugha sawa na IEBC kuhusu utumizi wa KIEMS kuwatambua wapiga kura.
Because our bigger interest is the credibility and transparency of this election.
It will be very sad if we drive Kenya back to the place where we started many years ago, where identification was only being done through the physical register.
Ruto na Raila pia wakilazimika kuingilia kati.
If you give us sufficient safeguards that an electronic register will function without any chance of failure, then we are good.
There should also be that manual register, which is crossed, so that you can also counter-check in order to know how many people actually voted in that polling station.
Swala la uchaguzi hapa nchini limekuwa donda ndugu haswa kwa wahusika, huku IEBC sasa ikijitolea kuwahusisha wahusika wote, huku uchaguzi wa Agosti 9 ukikaribia. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Kiambu.